Habari wafugaji, karibuni katika mfululizo wa kujifunza mbinu bora za ufugaji. Na leo tunamwangalia kuku ambaye amezidiwa kama unavyoona, lakini ana matatizo kadhaa. Lakini hapa tatizo ninalotaka tuliangalie kwa ufupi ni wadudu au kwa kitaalamu tunaita ectoparasites. Ukiangalia hapa ambapo peupe utaona kuna wadudu wanatembea. Hao ndio chawa wa kuku kama hujawahi wasikia. Lakini kuna wadudu wengine weupe wadogo sana kama unaweza kuona wanatembea hapa. Hao ni utitiri. Ukisikia utitiri wa kuku ndio huo. Kwa hiyo hawa chawa kama unavyowaona walivyo wengi hivi, wanakuwa na wanabeba vimelea vinavyosababisha magonjwa mengine kama virusi au bakteria, hasa hasa bakteria. Lakini pia wenyewe kama wenyewe wananyonya damu. Kwa hiyo wakiwa wengi sana wananyonya damu mpaka kuku anapungukiwa damu, na akipungukiwa damu anadhoofu, anaweza pia kupata magonjwa mengine kwa sababu kinga ya mwili inashuka unapokuwa unapungukiwa damu. Kama unavyoona hapa hao chawa wanatembea. Lakini ukiangalia kwenye bawa lake pia utaona kwenye shina la manyoya unaona kuna nani nyeupe nyingi sana. Hayo ni mayai ya hawa wadudu unaoona wanatembea, ni wengi mno. Kwa hiyo ina maana hawa wote baada ya muda wataanguliwa na kuwa wadudu kama hawa viroboto, hawa chawa na hivi na huu titiri. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na tabia ya kuchunguza kuku wako. Unaweza kukamata wale walio dhaifu wawili watatu bandani, ukaangalia namna hii kwenye mabawa kuangalia kama kuna haya mayai, lakini pia kama kuna utitiri au chawa kama wanavyoonekana hapa. Wanasema jogoo hafi kwa utitiri, inaweza kuwa kweli, lakini ni tatizo kubwa. Anaweza asife kwa maana afe kwa huo utitiri, lakini vinaweza kumpunguzia damu, vinaweza kumletea kubeba vimelea vinavyosababisha magonjwa mengine. Kwa hiyo viroboto au utitiri au chawa wasichukuliwe poa, ni tatizo. Unaona hapa wako wamekuja kwenye mkono wangu wanatembea kama hivi, hao ndio chawa. Kwa hiyo ukiona tatizo kama hili ufanye haraka kumtafuta daktari wa wanyama ili aweze kukusaidia kwa ajili ya kupata ufumbuzi, dawa gani za kutumia na nini cha kufanya. Cha msingi kwanza cha kuzingatia ni usafi kwenye banda, usafi wa muhimu, lakini pia kuhakikisha unachunguza mara kwa mara ili uweze kujua kama hii shida ipo na uweze kupata ufumbuzi wa mapema.